Hivyo walio kwenye ndoa huwa wanasaliti muda gani? Kwa sababu ni lazima ulale nyumbani.
Waliokuwa kwenye ndoa. Ah, wanasaliti wale. Kuna mwingine anaweza kusema anaenda kazini, kumbe ameshaomba break huko, anaenda akafanya mambo yake na mchepuko wake, alafu anawahi mida ya kwenda nyumbani, labda ndo anatoka saa 11, ahakikisha kashamaliza huku kwa mchepuko, saa 11 awahi kwenda kwa wife. It happens.
Kwa uchunguzi ambao nimefanya, nimegundua wale wanaochepuka na walio kwenye ndoa mida zao za kuchepuka huwa ni hizi: alfajiri
Alfajiri unachepuka saa ngapi alfajiri?
kabla ya kwenda kazini.
Saa alfajiri hao.
Anapangilia muda wake.
Ah, anapangilia.
Kama anaingia kazini saa 2, basi atahakikisha walau saa 12 mpaka saa 2 kasoro anakuwa anautumia muda huo kwa ajili ya nisikilize mimi naongea kwa sababu nimefanya uchunguzi na nimegundua.
Hamna bwana. Ah. Umegundua?
Sasa unahisi kwamba anajipa muda mdogo au
Muda mdogo sana. Saa 12 unaamka na wife afu unaenda kuchepuka kweli?
usaliti hauhitaji mambo nyingi, hauhitaji ufundi sana.
Ah.
Yes, kuanzia saa 11 au saa 12 siku hiyo utaaga pale nyumbani, unawahi kazini. Ni ngumu sana kwa mke ni kuweza kugundua kwamba huyu anatoka hapa kwangu anaenda usaliti, ila anakimbizana na foleni za barabarani ili awahi.
Mm.
Lakini wengi wanasaliti mida hizo, na akitoka hapo anapita kazini. Na ukiona mtu siku hiyo kazini kila anayofanya vitu haviendi, vinaenda ovyo ovyo, utamgundua vipi mtu aliyesaliti?
Mm.
Ni mtu ambaye siku hiyo kila kitu ambacho anafanya inakuwa ni ovyo ovyo. Mfano mimi nakuja hapa nachapia maneno zangu jinsi naongea, na kosea kosea na nini, unaona peti leo alikuwa anachukulia na hatua.
Mm.
Muda ingine ya usaliti ni unavuta muda ya kutoka kazini. Kama unatoka saa 11 utatengeneza emergency yoyote utoke walau saa 9, alafu uitumie hiyo muda ya saa 9 mpaka saa 11, saa 12 kasoro kwa ajili ya usaliti.
Mm. Hiyo nakubali.
Hivyo basi, hivi sasa tunaongea kuna watu wako katika usaliti, huku familia nyumbani zikijua baba yuko kazini, na endapo itatokea simu yoyote inaita, danganyo itakuwa ni moja tu.
Eh.
Wakati unatoka kazini, bosi alitisha kikao, tukaa tuko mwenye kikao.
Ah. Faili yako iko vizuri ndugu yangu.
Kwa mida hizi mpaka saa 10 na sisi tunamaliza bantu pale, tunagaga, na ndio utakuwa muda wako
Mm. Wa kufanya kwa kukaza mkanda.
wa kuvaa na kujiweka sawa, na utakiwi kuoga.
Kukaza mkanda. Kwa nini asioge?
Utaenda kushtukiwa nyumbani.
Sasa huko umetoka kufanya mambo yako, kwa akifika nyumbani ndo aoge.
Umetoka kazini, unakuwaje unarudi msafi? Umeoga? Wamama wanajua kuchunguza na kuelewa. Kwa kitu unatakiwa kufanya ni kusafisha tu maeneo zile ambazo watu wengine wasikushtukie, usikae mchafu, lakini si kujimwagia.
Na kweli FBI wale. Da.
Na hii ni mbinu na kanuni ambayo wanatumia wadada, pia wale ambao wanafanya biashara ya kutembeza vitu mtaani, kama vile wauza uji, kama vile wauza miogo, kama vile wauza maji, kama vile wale wafanya mapromotion.
Mm. Eh.
Ili bosi asimgundue kwamba huyu leo hakufanya kazi, kuna sehemu alifichwa. Wakishaingia nao unaweza kanana hata lodge hata hotel na kitu gani, wakimaliza huwa hawaogi.
Wanajisafisha sehemu husika.
Bas ni uzambia tu.
Ah, kwa kweli. Leo Mbantu tumepata tips hapa jamani, na pia kama wewe ulikuwa una mchepuko wako hujui cha kufanya, basi Petit kakunyoshea barabara.
The Bantu, The Bantu.